Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.
Katika kuelekea mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kujiepusha na mambo mabaya yanayoweza kuwaharamishia saumu zao. Wito umetolewa na afisa mdhamini Tume ya Mipango Pemba, Sheikh Hamis Isa Mohamed, wakati akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu katika kongamano la kukaribisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani lililofanyika Madungu mjini Chake Chake.
Kama tunataka ibada zetu ziende zikakubaliwe, tujikubalishe kuondosha chuki na ugomvi. Leo unakuta ndugu, baba mmoja, mama mmoja, wanagombana, hawasemeshani, hawaulizani. Unajua tatizo nini? Ni nazi mmoja ulioachwa na baba yao, huu ndio umewasababisha wao wasipatane. Sheikh, uko tayari kuingia motoni kwa sababu ya mnazi mmoja? Na mfano kama huo. Kwa hivyo mashehe wangu, haya ni mambo yamezoeleka. Inawezekana kila mmoja ana mtu hawasemi, ana mtu haulizani kwa sababu za kidunia. Na maulama wanasema kupitia hadithi hii hii ya Mtume, yule aliyeondosha mguu wake moja mbili akenda kwa mwenzake kumwomba radhi, yule ana thamani zaidi mbele ya Allah, hata kama aliyekuomba radhi ni ulama, ni alimu. Na aliyekuja kuomba radhi unamuona ni mtu wa kawaida, yule aliyekuja kuomba radhi. Sasa wewe ukikaa kwamba mimi namsubiri aje aniombe radhi, wewe unajishusha thamani mbele ya Allah, kwa sababu hadithi hii Mwenyezi Mungu Mtume anasema wa khairuhuma huwa alladhi yabda'u bisalam, mbora wao ni yule aliyeanza salamu. Sasa wewe ukajiweka nyumbani kwako ukasema mimi sinyanyui mguu wangu, yeye kama anataka aje aniombe radhi, unajishusha hadhi. Watukufu mashehe zangu, mimi sina cha kusema kwenu. Niliangaza angaza nikaona niyaseme haya mambo.
Amesema katika kupokea mfungo wa Ramadhani, waumini wanapaswa kujiandaa kwa kuepuka kufanya vitendo visivyokubalika kwenye dini hiyo. Mapema mratibu wa ofisi ya Mufti Pemba, Sheikh Saidi Ahmad Mohamed, amesema funga ni miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu ambayo ni lazima kwa kila Muislamu kuitekeleza ibada hiyo kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoelekeza katika kitabu chake.
Wanakuwa wamefungwa, wamewekwa katika kizuizi. Kwa hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipimo chako wewe mwenyewe kuweza kuweka mizani ya kuweza kuipima nafsi yako. Ukimwona mtu anafanya maovu katika mwezi wa Ramadhani, huyu ni sheitani wa nafsi yake yeye mwenyewe. Lakini nguvu za sheitani yule ambaye kwamba amekuja kila siku, nguvu zake amenyimwa, lakini sheitani wa nafsi wako wewe mwenyewe utakuwa mtu anatembea na yeye mwenyewe kabisa. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi huu kuna usiku ambao, usiku wenye cheo, usiku ambao ni bora zaidi ibada itakayotekelezwa ndani ya usiku huo kuliko miezi 1000 mengine ambayo haina ndani yake usiku huo. Wamezungumza watu wa hesabu, kwa sababu mgeni wetu rasmi kaja darasani leo katufundisha mathematics hapa katika ibada. Sasa wao wanasema miezi 1000 ni sawa sawa na miaka 83 na miezi 4. Ibada ambayo Itasadifu ukaitekeleza ndani ya usiku ambao ndani yake iko Lailatul Qadr, na ibada hiyo ikawa ni makbulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujira wake ni mkubwa zaidi kuliko ungeitekeleza mfululizo kwa muda wa miaka 83 na miezi 4. Usiku huo uko ndani ya misiku 29 au 30 ambayo huenda ikaanzia kuanzia Alhamisi hapo inayofuata mpaka kufikia kukamilika siku hizo 29. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema utafuteni ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bil asafi shadid, cha kusikitisha, cha kusikitisha, hili kumi la mwisho la kuutafuta usiku huu ambao ni bora kuliko miezi 1000, hata ukitaka kufika pale ilipo redio, usiku huo unatafutwa mchana kutwa, ingia toka, usiku umekoroma. Usiku huo ukipita ndio umepita. Hatujajua kwamba tutaidiriki Ramadhani, hatutaidiriki, lakini wako ambao mwaka jana walidiriki, sasa hivi hawapo tena. Usiku Ramadhani, mwezi uliobarikiwa, ndani yake kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakupa kiashiria, man hurima, atakayenyimwa fursa ya kuweza kuusadifu na kuutumikia usiku huo, faqad hurima khairun kathira, amezuiliwa kheri nyingi. Kwa hiyo ndugu yangu, ikiwa tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo kuu ni kuweza kuvuna uchamungu katika mwezi wa Ramadhani. Uchamungu huo ufanye kazi katika miezi 11 iliyobaki. Ndani yake kuna usiku huu ambao ni bora kuliko miezi 1000. Ikikupita ukaambiwa trea mbili za mayai hazitoshi, kaniongeze nyingine mbili, mfuko umekauka, nimwendee Sharifu nikamkope Sharifu, lakini ananidai, nipige falaki kwa nani? Shekhe Abdalla kule, nipige falaki. Kichwa kinafanya kazi, ikifika muda usiku
Akiwasilisha mada katika kongamano hilo, Sheikh Burhan Hamis Juma amewataka wazazi na walezi kuwafundisha watoto wao kitabu kitukufu cha Quran ili kuwajengea misingi imara katika maisha yao, huku kaimu mkurugenzi wa kampuni ya bima ya Kiislamu Saidi Abdallah amewaomba waumini hao kuzitumia bima zinazofuata misingi ya sheria ya Kiislamu kwa kuepuka masuala ya riba.
Watoto ambao wanawaheshimu wazazi wao, hatuna watoto ambao wanaomheshimu mkubwa wake, hatuna watoto ambao wanaomheshimu mwalimu wake, hatuna mtoto ambaye unaweza ukamwandaa akawa mtumishi bora, kwa sababu watu wanadhani labda Uislamu ni kusoma tu dini alafu kama hapana. Twahitaji kumuona kijana ambaye amesoma sayansi, amesoma dini, Mungu akamtunuku kuwa daktari, halafu hafanyi operation akaanza na bismillahir rahmanir rahim.
Unajua kwamba Takaful imekuja kufuatia wimbi au mahitaji ya watu waliokuwa wakihitaji kwamba ziwepo huduma hizi kutokana na masuala ya kiimani, hususan baadhi ya watu ambao walikuwa ni Waislamu. Na sasa hii ni fursa, wateja wetu wanawekeza fedha zao katika maeneo ambayo hayana riba, kamari au bahati nasibu.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.